Anastahili utukufu, anastahili heshima. Naomba ukae. Amen. Bwana asifiwe wa mama. Hebu tumpigie Bwana makofi. Piga makofi yenye uhai. Piga makofi yenye uhai. Bado sijaona. Piga makofi yenye uhai. Piga makofi yenye uhai. Maana Mungu amefanya. Mungu ametenda. Mungu amefanya mchana wa leo. Amen. Naomba ukae. Tunaenda kutoa sadaka. Tunaenda kutoa sadaka. Ninaomba uchukue pesa yako nzuri kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu wetu anaendelea kuyafanya siku ya leo. Tangu asubuhi hapa Bwana anafanya mambo ya ajabu. Naomba tu uchukue sadaka yako mama, sadaka yako nzuri. Sadaka yako nzuri. Ninaposema sadaka yako nzuri, achana na zile chorochoro. Toa sadaka yako nzuri, maana Mungu amefanya mambo ya ajabu kwa ajili yako. Amefanya kwa ajili ya uzao wako. Amefanya kwa ajili ya mume wako. Amefanya kwa ajili ya wazazi wako. Amefanya katika maeneo yote. Amepita mpaka kwenye biashara yako. Amepita mpaka katika kanisa unaloabudu. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Na ninaenda kuomba. Ninaenda kuomba, naomba usimame. Chukua tu sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Inua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa sababu umetuponya. Asante kwa sababu umetufungua. Asante kwa sababu umerudisha vipawa. Asante Mungu kwa sababu umetuinua pale tulipokuwa tumeinama, pale tulipokuwa tunabezwa, pale tulipokuwa tunakanyagwa. Baba, upo wewe Mungu, na achilia neema yako sasa Baba, kwa ajili ya matoleo haya yapate kibali kwa ajili ya kila mama mmoja mmoja ambaye anaenda kunyosha mkono wake na kuleta sadaka mbele zako Baba. Naachilia neema kwa ajili yake, ninaachilia mpenyo kwa ajili yake, ninaachilia milango ya kwake ikafunguke katika jina lako Yesu aliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umetutendea, umetufanyia. Nasi Mungu tunarudisha shukrani kwako kwa sadaka hii, ni katika jina lako Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Sema amina. Ninaomba ulete sadaka yako hapa mama. Naomba waimbaji muimbe.
Moyo wangu watamani
Mungu akubariki.
kuwa nawe Yesu,
Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
niwe nawe
Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
moyo
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
watamani
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
kuwa
Barikiwe na Bwana.
Yesu
Barikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Leta hicho ulicho nacho, barikiwe na Bwana. Kwa moyo wa shukrani. Bwana akubariki. Bwana akubariki.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana ametuhudumia kwa kiwango cha juu, si ndio? Kama umesikia kuhudumiwa na Bwana, punga mkono. Umesikia kukutana na Bwana, punga mkono. Umesikia kuona nguvu ya Mungu, punga mkono kwa bidii sana sana sana. Amen. Namshukuru Mungu, nawashukuru watumishi wa Mungu mliotupa mkono wa shirika kukubali kusimama na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi anaweza akawa mchungaji ni mwanamke. Ukimuuliza sister yangu, mama mangu alipofika kama mwanamke mpaka akaitwa askofu, atakwambia gharama alizonazo. Yawezekana kiatu chake huwezi kukivaa kabisa kwa jinsi alivyotembea, lakini Mungu amefika mahali amemuinua. Nataka nikwambie, Mungu amekuja kutusaidia. Mungu amekuja kunisaidia mimi. Mungu amekuja kunivusha mimi. Mungu amekuja kunishika mkono mimi. Kwa maana hiyo, kila mtu kwa sehemu yake. Ulikuwa mahali fulani umekwama, Bwana amekukwamua. Ulikuwa hujui ni kwa nini, Mungu amekuelekeza hapa unavukaje. Bwana atukuzwe sana. Namshukuru Mungu, asante askofu kwa ajili ya maneno ya Mungu ambayo Mungu amekutumia. Ni Mungu amekutumia, si kwa jambo lolote, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu peke yake. Kama nakubaliana na mimi, ni Mungu peke yake aweza piga makofi. Wale tunaolala hapa asubuhi tulipokuwa tunaomba ndani, tuliomba kwamba Mungu atembee kwa kiwango cha tofauti, si ndio? Tulimwambia Mungu na ndivyo Mungu amefanya, kwamba Mungu atuhudumie kwa mafuta mengine. Namshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo Bwana ametenda. Tuna ibada yetu tena jioni, usiondoke. Wengine wakimaliza kula wanaondoka. Unaweza ukapishana na gari ya mshahara. Gari.